Wake amemtupa.
Sasa mimi huo wimbo mimi sisikilize chorus, nasikiza kile Jamila anali aha wanawake
Bwana wake amemuacha. Jamila analia, bwana wake amemutupa.
aha.
Kuna nyimbo sasa kamwimbia hivi moyoni, kanaenda sehemu fulani.
Ehe.
Unajua huku ndani ya moyo kuna kakipengele fulani kanaitwa heart process of secret.
Eh.
Yaani kuna kachumba kasiri.
HPS.
Unaelewa?
Eh.
Eh.
Sasa hii nyimbo inaingia mle ndani. Inaenda inagusa kwa kaeneo.
Ehe.
Hasa uto tuneno tu.
Aha. Eh. Zinaenda aha.
Sasa hii lazima uwe mwimbaji ndio unazifanyia zenyewe.
Eh. Eh.
Ulipokuwa unazungumza mgawanyiko wa majukumu. Sasa najaribu kuwaza kwamba sasa kama hata hili bado naona kama bado mnamuonea tia huyo mtoto wa kiume.
Sawa sawa
Kiume. Peleka taulo.
Ah, hii ni yeye mwenyewe. Yeye Maarifa ana taasisi yake inaitwa Maarifa, Maarifa and
Ameteki inaitwa self initiative sasa.
Kamaliza kabishi.
Education.
Eh.
Ehe.
Eh.
Kwa hiyo kamekusanya kanaenda
Eh.
Vitu vingi.
kugusa maisha ya watu.
Sasa hivi amegusa kwanza kipengele kimoja kinachohusu elimu.
Mhm.
Elimu, akaona kuna nini kwenye elimu? Kwenye elimu kuna mtoto wa kike.
Mm.
Watoto wanakosa shule kwa sababu ya kukosa pedi, wanakosa shule, wengine wanakosa taulo za kike.
Mm. Mm.
Yaani changamoto za hapa na pale ambazo kwanza zinamwaibisha na kumweka kwenye hali dhalili mtoto wa kike.
Sisi wanaume
Ameamua kuzifanya zikae
Kwa Maarifa ni
tunafunzwa.
vizuri.
mshua master pase.
Oh yes.
kabisa.
Yeah.
Tunanyamvua.
Tuna nyamvua asubuhi ya leo mabibi na mabwana. Alafu jamani mnajua sasa hivi pale kwenye Instagram mkandamizaji kuna raia kibao wanatufuatilia kwenye kunyamvua.
Live yani.
Saizi tuko
Ah, tuko live.
Live.
live, sio live, live.
Live.
Tuko live mwene wane kule pia wanatucheck live, lakini wanatusikia kupitia EFM baadaye pia watu watatupata kupitia TV.
Hi. Ndio.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa asubuhi ya leo mwanawane niko na mareception ya kutosha kwenye magazeti ya siku ya leo. Mkononi mwangu ni nalo gazeti Mwananchi, Uhuru, Nipashe, Zanzibar Leo, Habari Leo, Majira, Machinga na mengine kibao. Mniruhusu tu nianze na gazeti la Mwananchi. Kwenye reception ya gazeti la Mwananchi wanakuambia posho za mafunzo polisi za zua jambo.
Tunanyamvua.
Sio posho sijui za wakurugenzi, za
Ah ah.
Ehe.
polisi.
Ehe.
Posho za mafunzo ya polisi za zua jambo. Askari wanung'unika kutolipwa licha ya serikali kusema zitatengwa. Yadaiwa waliolalamika wameswekwa ndani.
Eh, eh. Kwa hiyo hakutakiwa kusema jambo
Alafu Misime akanusha. Sasa yadaiwa
kwamba hamna kitu kama hicho
Msemaji huyo.
nani amedai haijajulikana, lakini Misime amekanusha. Na hapa kwenye nukuu kuna matamko ambayo David Misime ameyatamka, na unajua yule ni askari.
Mm.
Kwa hiyo haya maneno yanakaa kimsisitizo sana.
Eh, ndo msemaji huyo.
Madai hayo hayana ukweli kwa sababu mafunzo hayo hayalipwi, yanahudhuriwa eneo la kazi na hufanyika saa za kazi za kila siku. Wanataka kulipwa na nani na kwa nini?
Yaani ni sehemu ya majukumu yao.
ya majukumu yao ya kila
Sehemu ya majukumu ya kila siku.
Yani kama wewe hapa, yani tukikwambia sasa utoke uende boardroom ukajifunze jinsi ya kutumia hizi simu, unataka pia tukulipe posho ya mafunzo.
siku. Eh.
Lakini mpaka wanadai kuna namna
Haya ni majukumu yako eh.
Misime anasema hayo ni majukumu yako.
Eh?
Kwanza yanafanyika muda wa kazi. Unataka kulipe nani?
Sasa mimi swali
Lakini kuna zile posho unapewa japo ni sehemu ya kazi.
Posho ya nini?
Za kitaaluma. Mimi sina taaluma yangu nakuja kukupa wewe.
Kwa
Mfano Masanja,
kama nani?
Umenielewa?
Si kama polisi.
Taaluma yangu ya kawaida
Lakini
twende
polisi huku.
twende taratibu.
taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Twende taratibu.
Twende taratibu.
Mfano wa bunge, twende
Tumtafute mtu mwenye akili.
Ehe.
taratibu. Mfano wa bunge, wabunge hawana mishahara,
Ehe. Ehe.
Wanayo.
Wanayo.
Kwa nini wanalipa?
wakiingia kwenye vikao si wanaposho?
Ndio.
Wanaingia vikao muda gani?
Si ndo kazi yao hiyo?
Muda wa kazi.
Aha, muda wa kazi sio? Sasa malipo ya mbunge, unaelewa unaposikia kuna zile posho za vikao. Posho za vikao ndiyo malipo ya mbunge kwa lugha rahisi.
Kuna mshahara pembeni lakini.
Nisikilize, huo mshahara wa vile vikao unavyovisema ni nje ya ule muda wa ziada. Umeelewa ndugu yangu Madenge? Yaani kwa mfano, tunaposema hivi mbunge analipwa mshahara, Mbunge analipwa mshahara kwa ajili gani? Kwa ajili ya yale majukumu. Alafu kuna vikao vinavyofanyikaga
Mhm.
Sawa sawa.
ambavyo ndio hapa vimefafanuliwa kwenye jeshi la polisi. Wanasema hivi, hawa watu ambao wanadai posho za mafunzo wanadai tuwalipe kutokea wapi, wakati hayo mafunzo yanafanyika within muda wa kazi.
Mm. Eh. Ehe.
Yaani hivi ndio nikakupa mfano rahisi. Leo sisi tuko hapa, sio?
Ndio.
Tumeingia kazini. Ikitokea tunatakiwa kujifunza matumizi ya simu, mtaalamu amekuja, tuna studio mpya.
Eh.
Si mnaelewa? Tuna studio, mbona hatujalipwa kujifunza matumizi ya studio mpya?
Ehe. Unajua
Mkufunzi ndo anayedai malipo, sio mwanafunzi.
mimi nikiangalia hapo Masanja, Madenge, Swebe, Musa, Mafuta na tusikiliza. Soma hizo sentensi vizuri. Posho za mafunzo polisi za zua jambo.
Yes.
Nini hiyo sijui wanungunika. Mtu huwezi kunungunika kama mtu ambaye ni mwenda wazimu.
Okay.
Ukinungunika ina maana za kunyapia nyapia zimekuonyesha kuna fungu.
Kwamba kuna fungu linatoka.
Yes.
Kuna fungu linatoka kwa ajili ya mafunzo yetu.
Yes. Yes.
Liko wapi? Ndio hapo.
Well, hamna shida. Mimi hiyo sipati nayo shida. Ninachozungumza uhalisia wa jambo lenyewe. Kunungunika baby mama, kuna watu wewe hapa sasa hivi wamekutaka, umekataa, wananungunika. Kunungunika ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya binadamu. Mtu anaweza kunungunika tu. Lakini issue ya msingi tunaona logic kwenye hiki. Kwa sababu hivi hapa yeye David Misime anachosema, anasema madai hayo hayana ukweli kwa sababu mafunzo hayo hayalipiwi.
Unajua wametumia neno mafunzo, lakini tunaweza tukatumia neno ambalo linatumika sana, labda nini tuite
Umeelewa?
Training.
Training ni nini sasa?
training kwa Kiswahili kingine kizuri.
Kwa
Si
Ndio hiyo ndo
Kiingereza si ndio hiyo hiyo?
mafunzo, ndio mafunzo hayo.
mafunzo.
Kuna neno kachana na mafunzo, wanahudhuria wana
Ndio ukiona ulijui ndio wewe unanungunika na hayo.
Seminar.
seminar.
Semina.
Seminar.
Tutumie neno seminar.
Semina.
Very good.
Seminar inaambatana na kibahasha.
Sawa. Sawa, lakini jamani mnapaswa kuelewa pia hivyo vibahasha ambavyo wanavisema.
Eh. Eh.
Sasa nani anapaswa tumuamini, msemaji wa jeshi la polisi au wanaonungunika?
Au wanaonungunika sababu ni wengi.
Wanaonungunika wanajua utaratibu. Unajua kuna kwa mfano jeshi la polisi pale, sio? Kuna mzigo umeingia pale, umeona?
Eh.
Sasa unajua kuna watu wengine ni wazuri kusikiliza hotuba bungeni zile.
Eh.
Tumetenga bilioni 72.7 362 na 7,000 kwa ajili ya mafunzo ya kazini. Jamaa ana note down. Ndio achasikia hicho kipengele.
Siku ya siku mafunzo.
Tena wamesisitiza mafunzo ya kuongeza ujuzi kazini.
Ujuzi. Sasa mwamba akifika akisikia mafunzo anachukua kile kinotes alichokisikiliza bungeni.
Siku ya mafunzo.
Anasema kule tulisikia kuna cha juu cha mafunzo, kiko wapi?
Mzigo upo.
Sasa uhalisia ndio huu ambao David Misime anasema hivi, hii ngoma hailipiwi.
Msemaje? Eh.
Kama kuna mafunzo ya kulipiwa, kuna mafunzo ambayo yatatoka nje ya hiki ambacho wao wanakinungunikia.
Eh.
Umeelewa sijui? Kwa mfano unaweza ukaona yes, labda askari kuna
Mambo ya kozi.
Unataka kupanda ngazi.
askari wanatoka wanaenda sehemu kuwa trained huko, umeelewa? Hayo si mafunzo pia.
Eh. Eh.
Watalipwa kwa sababu kwanza wanatoka maeneo yao ya kazi, wanaenda nje ya maeneo yao, wanalipwa.
Eh. Eh.
Hayo si ni mafunzo?
Mm.
Wewe uko kituo cha Oysterbay, sawa bwana?
Eh.
Tumetoka huko eneo hili la polisi, wakati tumeenda kule kwa kipande kile cha matrafiki kule, tukajifunza juu ya jambo fulani.
Eh. Eh.
Umemaliza, hutaki kuondoka ukumbini,
Eh.
Unasubiri posho.
unasubiri bahasha ya mafunzo. Hiyo ndio David anasema
Tunanyamvua.
Mimi nafikiri tunapata ujasiri kwa sababu ya hichi kichwa cha habari.
hiyo hamna.
Hivi tengeneza taswira ingekuwa ni posho za mafunzo JWTZ za zua jambo.
Kwani JWTZ hakuna nani?
Mngejadili nyie? We!
Sisi tunasoma
Sisi tunasoma
Mngejadili.
kilichoandikwa.
gazeti.
Sisi tunasoma nani
Mngejadili.
Sio kwamba hii habari sisi
kilichoandikwa.
Mngejadili.
tumekuja nayo, sisi tumeikuta kwenye
Polisi mnawaonea
Basi tutaje
gazeti.
nyinyi?
sisi ndio wamiliki wa Mwananchi basi.
Yaani polisi mnawaonea nyinyi kuwajadili jadili polisi?
Sasa nisikilizeni,
Haya basi, haya Mwananchi ni la kwetu.
Polisi
Sisi ndio
nisikilizeni mpaka hapa mlipo,
mnawaonea?
tumeandika.
mpaka hapa mlipo mimi
Tunasawazisha kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 10, kokote kule uliko, kama wewe ni mshua master, wewe ni mwanaume, tafuta gazeti la Nipashe, fungua ukurasa wa 10.
Eh. Eh. Eh.
Vijana 650 wajitokeza kufanyiwa tohara.
Umeenda kuondoa sumburulu.
Wapi hiyo?
Wameenda vijana 650 kufanyiwa tohara ambayo ni tohara ya kiume, wanaita mkato wa mkono wa sweta.
Sweta.
Sasa unaambiwa ongezeko la vijana hawa wengi limekuja kwa ajili gani?
Aha. Eh. Eh. Eh.
Limekuja kwa sababu ya ubunifu ambao umefanyika sasa hivi kwenye vitu vya tohara. Unajua zamani tohara ilikuwa inakimbiwa kwa sababu ya vitendea kazi.
Eh. Mwingine anasema yeye unakatwa bila ganzi.
Unaenda unakuta mtu kashika kitu kama panga, sio panga, kisu sio kisu, inakata kote kote kuwili. Alafu unamkuta ngariba huku ana vitone tone vya blood.
Unaogopa. Sasa hivi kuna kitu ambacho nimekipenda sana hapa. Hii ngoma imefanyikia kwa maeneo ya Kahama hii, na hii idadi imepatikana pale kwa sababu kuna mtindo wa kutumia pete. Inachukuliwa pete.
Lakini unajua pete pia unakatwa kwanza.
Sasa sikiliza nani. Sasa kwani wewe unafikiri shida ni kukatwa? Shida ilikuwa ni baada ya kukatwa, nini kinachofuata pale? Kwa sababu kitu cha kwanza, unaelewa pale pakikatwa kuna kitu cha sindano kinapigwa zigzag.
Kwa anashona.
Sasa hiyo ndio unashonaje yani? Yaani kwa akili ya kawaida.
Na kwenye kushonwa kuna kushonwa vibaya.
Unakutana
Wakafumua kidogo.
unakutana na dokta au huyo mganga uliwahi kumzingua before, ndio umeenda eneo la tukio, inapigwa zigzag hapo.
Anakutoa zigzaga.
Sasa hivi mnaona sasa hivi mnasikia jamani, sasa hivi kuna mfumo huo unaofanyika kwa
Kama anapachika kiraka.
Wapete.
njia ya pete. Unaelewa? Unachukuliwa unapakwa mafuta vizuri. Unaelewa bwana? Inakuja inawekwa pete na siku hiyo hiyo unaenda kuoga. Siku hiyo hiyo.
Wacha utani. Masanja, usipotoshe watu watakuja watakidonda ukitie maji.
Zamani ilikuwa jamani, imeandikwa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 10.
Kweli na unapona after 5 days. Mimi nimemfanyia mwanangu juzi tu, anapitia
Yes.
Kweli eh?
hicho kipindi. Baada ya hapo anaoga kina mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwanao ana umri gani? Ana umewahi sana. Hiyo itachelewa na nani?
Oh.
Nasikia wakati mtoto mdogo inasababisha nani?
Na unajua nimegundua Masanja, kwa nini watu wazima
Inasababisha nini Masanja cha mambo yako?
Nani?
wengi wanaogopa kwenda kufanya kujitokeza kwenye tohara baada ya muda fulani, ukishafika ule muda wa kubalehe, watu wengine wanaona kwamba bora tu nisiende. Unajua kwa sababu gani? Unapoenda kufanyiwa hii tohara, unajua ukishakuwa mtu mzima mawazo yanakuwa mengi.
Sawa.
Sasa umeshafanyiwa tohara, una zile nyuzi nyuzi zako,
Ndio.
Umeona sijui.
yamekujia mawazo, uko na shauri, unaona kwa shauri mara
Mawazo kuhusu nini? Shauri gani na wakati umetoka kufanya tohara?
Sasa ile unashauriwa kutembea na chupa.
Hebu toka Musa bwana.
Unaelewa chupa hizi kama hii ya kunywea soda hizi na chupa hii.
Unaenda nayo wapi?
Ukisikia hivi unajigonga kwenye ukoko, yale maumivu, ukirudi unajisahaulisha, unarudi pale.
Yanahamia mguuni.
Gazeti la Nipashe ukurasa wa 5, habari nyingine nasema muuguzi mbaroni tuhuma kubaka mjamzito wa miezi 9.
Ambaye anaenda kujifungua kabisa
Jamaa katili kweli yule.
Miezi 9. Huyu mwamba muuguzi ameona huyu dada amekuja pale, huyu mama ameenda kwenye kituo cha afya, huyo jamaa ndio ameingia kituoni hapo. Alivyoingia hapo akachekicheki mazingira akaona yanaruhusu nini, alafu kuna dada yuko pale ana ujauzito. Unajua mimi hii ni habari tu imeandikwa, lakini ukijaribu kuvuta tafsiri ya picha, unajua kuna wajawazito wengine hajionyeshi kama mjamzito, unaelewa? Ni miezi 9, lakini ukimuona sikia mimi sina tumbo, unafikiri
Tena wengine mimba ndio inawafanya wananawiri ujue.
afu ndo wananawiri.
nawili wa moto, unaelewa?
Wananawiri.
Muuguzi afu alikuwa amepiga desberi. Ndio aliingia hiyo shift ya jioni ameshagonga desberi zake. Akaingia eneo la tukio, kacheki anakuta si unajua hii ni mambo ya Sikonge huko. Anaona ni wazee wazee nini. Alafu pana huyo dada akamwambia njoo huku. Kachukua sindano ya usingizi. Lakini uone ni mlevi lakini bado anajua hii ni sindano ya usingizi.
Ya usingizi.
Kaivuta dada usingizi. Dada kambonji.
But all kubaka ni kosa.
Lakini.
Hapa penyewe yuko tayari ameng'ang'aniwa.
Yote kwa yote ni kwamba Vodacom ndio mtandao.